بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Tukiwa bado tuko katika al-aslu al-hadi ashar, msingi wa 11, manhaju suluki wal akhlaqi inda ahli sunnati wal jamaa. Leo tunaanza anwani ndogo ambayo inasema wa min akhlaqi salafi salihi ahli sunnati wal jamaa, na katika baadhi ya khulqa, tabia za wema waliotangulia ambao ni ahli sunna wal jamaa, hizi zifuatazo. Kwanza, ikhlasuhum fil ilmi wal amal wal khawf min ar-riya. Katika tabia za wema waliotangulia ni kuwa na ikhlas katika kuitafuta elimu, lakini vile vile katika kufanya amal. Wanapoitafuta elimu wanaitafuta kwa ajili ya Allah, na wanapofanya khairi zao basi hufanya vile vile kwa ajili ya Allah. Wal khawfu min ar-riya, lakini vile vile walikuwa wana tabia ya kuiogopa riya. Walikuwa wanajaribu kila namna amali zao zisiwe na riya, kujionyesha kwa wanadamu. Qala Allahu ta'ala, Allah anasema ala lillahi ad-dinul khalis, tambueni kwamba Allah pekee ndiye mwenye dini iliyotakasika, yani aabudiwe ibada iliyotakasika pasi na kushirikishwa na yoyote. Na anayefanya ibada ili ipendwe na Allah, ibada hiyo ni lazima aifanye kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hii ni sehemu katika akhlaq za wema waliotangulia, na sisi tujipambe na akhlaqi hizi. Aidan ta'dhimuhum lihurumati llahi ta'ala, walikuwa wanayatukuza sana yale yaliyoharamishwa na Allah azza wa jalla, yani hawayafanyi yale yaliyoharamishwa na Allah azza wa jalla. Wa ghairatuhum idha intuhikat hurumatuhu jalla wa ala, na wanakuwa na ghaira na wivu, hawakubali hata siku moja pale inapovukwa mipaka ya Allah, watu wanapofanya maasiya. Wa nusratu dinillahi wa shar'ihi, lakini vile vile wanakuwa ni wenye kuinusuru dini ya Allah na sheria ya Allah. Wa kathratu ta'dhimihim lihurumati almuslimin wa mahabbati alkhairi lahum, lakini vile vile ni wingi wa kuwaheshimu Waislamu, wanatunza heshima za Waislamu wengine na wanawapendea kheri Waislamu wengine. Qala Allah tabaraka wa taala, Allah anasema waman yu'azzim sha'air Allah dhalika waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, hakika yoyote ambaye anazitukuza sha'air Allah, nembo za Allah, yakiwemo yale aliyoamrisha Allah azza wa jalla, fa innaha min taqwa alqulub, hakika kufanya hivyo ni alama ya uchamungu wa moyo wa mja. Lakini vile vile katika akhlaq za salafu salih, as-sa'yu ala tarki an-nifaq. As-sa'yu ala tarki an-nifaq ni kujitahidi katika kuwa mbali na unafiq, kila namna waepukane na sifa ya nifaq, bihaithu tatasawa sariratuhum wa alaniyatuhum fil khair, kiasi ya kwamba siri yao na dhahiri yao zinafanana katika khairi, yani vile mtu alivyo dhahiri yake na siri yake pia yuko hivyo hivyo. Wa taqlilu a'malihim fi uyunihim min haythu kasbihim laha, lakini vile vile walikuwa wanayadharau matendo yao katika macho yao, kwa maana kila anachokifanya anaona bado yeye hajafikia kuwa mbora, bado anahitajika kufanya zaidi na zaidi, na kila unapoidharau amali yako ndio utafanya zaidi. Lakini ikifika wakati ukiona kwamba hapa nilipofanya tena mimi peponi tu inatosha hapo, hapo ndio matatizo yanapoanzia. Kwa hiyo katika akhlaq za wema waliotangulia ni taklilu a'malihim fi uyunihim, ni kuziona haba amali zao katika macho yao ili waweze kuongeza zaidi. Qala wa taqdimu a'mali al-akhirati daiman ala a'mali ad-dunya, na siku zote wanatanguliza matendo ya akhira kabla ya matendo ya dunia, kwa sababu himma yao Na lengo lao kubwa ni kuitafuta akhira, kuitafuta pepo ya Allah azza wa jalla. Aidan katika akhlaq za wema waliotangulia, riqatu qulubihim, ni ulaini wa nyoyo zao. Wana nyoyo laini, sio nyoyo ngumu susuavu, sababu ni nyoyo ambazo zinamuogopa Allah, zinamcha Allah, zinatekeleza sheria za Allah, zinajiepusha na makatazo ya Allah. Lazima zitakuwa nyoyo hizo ni nyepesi, raqiqa, laini. Qala wa kathratu bukaihim ala tafritihim fi haqqi Allahi ta'ala, lakini vile vile ni wingi wa kulia katika yale ambayo wameyafanyia uzembe kati ya haki za Allah. La'alla Allah an yarhamahum, na wanafanya hivyo huenda Allah akawahurumia kwa mapungufu yaliyojitokeza katika utekelezaji wa sheria za Allah. Wa kathratu al-i'tibari wal-bukai wal-ihtimami bi amri al-maut idha ra'aw janaza, lakini walikuwa ni wingi wa kuzingatia na wanalia pia na wanajali masala mazima ya kifo, hususan pale wanapoona jeneza, wanapomuona maiti. Au tadhakkaru al-mauta wa sakaratihi wa su'a al-khatima, au wanakuwa hivyo pale wanapoyakumbuka maut na uchungu wa maut na kukumbuka mwisho mbaya. Hatta tazalzalu qulubuhum, mpaka inafika wakati nyoyo zao zinapata mtikisiko. Hizi ni tabia za wema waliotangulia. Aidan ziyadatun fi tawadhu, walikuwa wana ziada katika unyenyekevu, hawawi na kibri, hawawi na jeuri. Qala kullama taraqa ahaduhum fi darajati alqurb min Allah tabaraka wa taala, na kila mmoja wao anapojihisi amefanya zaidi mambo mazuri ndo anazidi kuwa mnyenyekevu. Yule ambaye hajahifadhi Qur'ani anatofautiana na yule aliyehifadhi Qur'an. Yule ambaye anasali salatu alfajri jamaa anatofautiana na yule anayechelewa. Yani kila mtu anapopewa taufiki na Allah ya kufanya kheri ndio anazidi kuwa mnyenyekevu, kinyume na sisi eh? Kila Allah anapokujalia ukafanya kheri fulani, basi kichwa kinazidi kujaa upepo. Ulikuwa hujui Qur'ani, sasa hivi umehifadhi Qur'ani, watu wote wataona wajinga. Wewe ndio malaika wao, kama umeshuka kutoka mbinguni. Kama unafanya fanya ibada, wengine kidogo wanatasahul, basi utaona hawa wengine wote peponi, hawa motoni, yani wewe peke yako ndio peponi. La, yani salafu salih kila wanapopanda daraja katika kufanya khairi ndio wanazidi kuwa na tawadhu, wanazidi kuwa na unyenyekevu. Aidan kathratu tauba walistighfaru laylan wa nahara, walikuwa ni wingi wa kutubia na kumtaka Allah maghfira usiku kwa mchana. Lishuhudihim annahum la yaslamuna min adh-dhanb, kwa kuwa wanashuhudia na wanakiri na wanaamini kwamba wao hawawezi kusalimika na kukosea. Kwa hiyo walikuwa ni wingi wa kutubia na kuleta istighfar hata fi ta'atihim, na hii kukosea mpaka mara nyingine katika taa, yani unafanya taa na unakosea ndani ya taa. Kweli tunasali, lakini mara nyingine swala zetu madudu. Kwa hiyo umefanya taa na taa yenyewe inahitajia alistighfar. Ndio maana katika adhkar za baada sala, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, unaleta istighfar ili hali umemaliza ibada ya kumridhisha Allah azza wa jalla, lakini huenda ibada ile uliyoifanya ndani yake ina nakisi na mapungufu. Kwa hiyo asalafu salih walikuwa ni wingi wa kutubia na kuomba maghfira hata wanapofanya taa. Fayastaghfiruna min naqsihim fiha, wanamuomba Allah maghfira kwa yale mapungufu yaliyojitokeza kwenye ibada walizozifanya. Wa muraqabatu Allah ta'ala fiha, lakini vile vile na kumchunga Allah katika ibada wanazozifanya. Wa adamu alujbi bi shay'in min a'malihim, na kuto kujigamba kwa chochote katika matendo wanayoyafanya. Kheri yoyote wanayofanya hawajifakhiri kwamba nimefanya hiki nimefanya kile, ukajipiga kifua ukajitutumua. La, wanafanya khairi alafu kimya kimya. Ukiwasha moto hata usipopuzia moshi utafuka tu eh. Qala wa karahiyatuhum lishuhra, lakini walikuwa wanachukia sana umaarufu. Na sisi sasa hivi tunapambania umaarufu. Wa karahiyatuhum lishuhra, na walikuwa wanachukia umaarufu na wanaokimbia umaarufu. Wengine mpaka walikuwa wanaitwa Ili wapewe uongozi, labda awe kadhi mkuu au kitu mfano wa hicho, anaingia mitini, haendi. Na hata akifika anaomba udhuru kwamba mimi jamani, sidhani kama hili jukumu nitaliweza, naomba nisameheni. Lakini sasa hivi watu wanagombania uimamu, eh? Astaghfirullah wa atubu ilayhi. Bal yarawna an-naqsa wal-qusura fi ta'atihim fadlan an sayyi'atihim, bali wanachokiona ni mapungufu na kule kutokamilika katika taa zao, wachilia mbali yale makosa wanayoyafanya. Kwa hiyo makosa wanayoyafanya wanayaletea istighfar, lakini hata taa wanazozifanya vile vile wanaleta istighfar baada taa. Allah katika suratu Al-Muzammil aya ya mwisho ile, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna, imetaja kuhimiza watu kuswali, imetaja kuhimiza watu kusoma Qur-an, kutoa sadaqa, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Alafu mwisho wastaghfirullah, huwa khairan wa a'zama ajra wastaghfirullah. Simameni usiku, someni Qur-an, toeni sadaka, alafu mtakeni Allah maghfira. Pamoja na kwamba haya yote mliyoyafanya ni taa, lakini bado amri ya maghfira iko pale pale, kwa sababu taa zenyewe tunazifanya na tuna uhakika kwamba tunakosea sana. Kwa hiyo hii ilikuwa ni tabia ya wema waliotangulia, na sisi tunatakiwa tuige. Aidan shiddatu tadqiqihim fi taqwa, walikuwa ni makini sana katika swala la uchamungu na kujaribu kufuatilia kufanya kila ambacho ni sifa ya mcha Mungu. Wa adamu da'wa ahadin minhum annahu muttaqin, na hawakuwa na kawaida ya mmoja wao kujigamba kwamba yeye ni mcha Mungu. La, walikuwa wanayafanya yale ambayo ni sifa za mcha Mungu, lakini hawakuwa na madai ya kujisifia kwamba wao ni wacha Mungu. Qala wa kathratu khawfihim min Allah azza wa jalla, walikuwa ni wingi wa kumwogopa Allah azza wa jalla. Aidan shiddatu khawfihim min alkhatimati sayyi'a, walikuwa wanauoga mno wakiogopa mwisho mbaya, wanatahadhari na mwisho mbaya. Kwa hiyo wanafanya kila namna Allah awaepushe na mwisho mbaya. Wa adamu ghaflatihim an dhikri llahi jalla wa ala, na hawakuwa wanaghafilika na kumtaja Allah azza wa jalla. Wa hawanu dunya indahum, na dunia kwao ilikuwa ni kitu dhalili. Wa shiddatu rafdhihim laha, na walikuwa wanaikataa sana dunia. Wa adamu al-i'tina'i bi bina'i dur, na wala hawakuwa wanajali sana kwa kujenga majumba ya fahari. Illa maktasara minha ala ma yadfa'u alhaja, isipokuwa wanajenga nyumba kadri ya mahitajio. Wa min ghairi zakhrafa, na walikuwa wanajenga bila nakshi nakshi, mapambo sijui nini. Walikuwa wanajenga nyumba za kawaida, sababu wanajua nyumba ya duniani hii ni kwa ajili ya kujistiri tu uweze kufanya ibada, sio nyumba ya kukaa milele. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, wallahi ma ad-dunya fi al-akhirah illa mithla ma yaj'alu ahadukum isbi'ahu hadhihi fil yam falyanzur bima tarji'. Rawahu Muslim. Na hapa kwa jina la Allah, haikuwa hii dunia ukilinganisha na akhira, haina hadhi hii dunia ukilinganisha na akhira, isipokuwa mfano wa mtu ambaye anaweka kidole chake kwenye maji, kwenye bahari, kisha anakitoa, angalie kile kidole kimerudi na maji kiasi gani. Sasa dunia ukilinganisha na akhira ni kama vile akhira ndio huu mto wenye maji mingi na dunia ndio haya maji yaliyobaki kwenye kidole. Ina maana fama mata'u alhayati dunya fil akhirati illa qalil. Kwa hiyo kinachotakiwa kikushughulishe, ujiandae nacho, ujenge makasiri huko ni al-akhirah walaysa dunya. Dunia utaondoka hapa, na haya majengo tunayojenga yote yataoza, yatakuwa magofu, yatahamwa, lakini nyumba ya akhira ndiyo nyumba ambayo inadumu. Kwa hiyo ihtimamuhum ilikuwa ni kwa ajili ya kuiandaa akhira yao, na katika hii dunia walikuwa wanafanya kadri ya mahitajio.
Qala la yardawna alkhata alladhi yamassu ad-din wa ahlahu, lakini vile vile katika akhlaq za ahlus sunna hawaridhii makosa ambayo yatakwenda kuigusa dini au watu wa dini, yani watu walioshikamana na dini hawakuwa wanaacha dini ichezewe au walioshikamana na dini wachezewe, la, bal yaruddunahu wayaltamisuna al'udhra liman qala bih, bali kila tuhuma inayokuja kuihusu dini na walioshikamana na dini wanairudisha, wanaizuia na wanamtafutia udhuru yule ambaye kaleta tuhuma hiyo, in kana mimman yu'tadharu lahu, akiwa ama ikiwa huyo mtu ni katika wale ambao inakubalika kuwatafutia dharura, kwamba akasema hivi, labda alikusudia hivi. Wa kathratu satrihim liikhwanihim almuslimin, lakini ni wingi wa kuwastiri ndugu zao Waislamu. Wa shiddatu munaqashatihim linufusihim fi maqami alwara, na wanazijadili sana nafsi zao katika masala ya uchamungu, ya kumwogopa Allah. Wanazirekebisha mno nafsi zao, wanaziangalia nafsi zao, wanazielekezea vidole nafsi zao. Wala yuhibbuna an tadhhara li ahadin awra, wala hawapendi idhihiri aibu ya mtu. Wala yuhibbuna an tadhhara li ahadin awra, hawapendi aibu za watu zidhihiri. Kwa hiyo wanajaribu pia kuwafichia wengine aibu zao. Wayaktumuna al-asrar, na wanaficha siri. Wala yublighuna ahadan ma yasma'una fi haqqi, wala hawamfikishii mtu umbea, sio wambea. Wala yublighuna ahadan ma yasma'una fi haqqi, hawamfikishii mtu kile walichokisikia kuhusu yeye. Labda wamesikia fulani wanamsema fulani vibaya, kikubwa watamnasihi kwamba usimseme mwenzako hivi, lakini kuchukua ule umbea, bana, unajua fulani, nilikuwa naona mtu wako wa karibu sana, kulikoni jana nimemsikia pale anapokusema, kasemaje, 1 2 3 4 5. Huu umbea ambao mwisho wa siku ni usabasi. Kwa hiyo salafu salih hawakuwa wambea. Wayatrukuna muadata nnas, na wanaacha uadui na watu, hawatengenezi uadui na watu. Wayukthiruna min mudaratihim, na wanakithirisha kutengeneza mazingira bora ya kuweza kuishi na watu, inaitwa almudarat, yani kuendana na watu, msikirane, ushajua huyu yuko hivi, basi nitaendana naye hivi, madamu yani humkosei Allah, sababu watu wana tabia zao tofauti. Unavyoamiliana na mimi tofauti utakavyoamiliana na huyu, utakavyoamiliana na huyu tofauti na utakavyoamiliana na yule. Kwa hiyo ukijua kila mmoja unaamiliana naye vipi, ili mradi msikwaruzane, hii inaitwa almudarat. Kwa hiyo yukthiruna min mudaratihim wa adamu muqabalati ahadihim bisu, lakini vile vile wanajaribu wasikabiliane na yoyote kwa ubaya, waishi kwa wema na wenzao. Fahum la yuaduna ahadan min almuslimin, hivyo basi katika akhlaq za wema waliotangulia hawaweki uadui na yoyote katika Waislamu, madamu tu ni Muislamu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, Bwana Mtume amesema la yadkhulu aljannata qattatun. Qattat unaweza ukasema ni namam. Namam ni nani? Mbea. Mbea huyo. Kasikia maneno huko kaleta. Wanasema mbea hadanganyi, shida tu hajatumwa. Kwa hiyo qattat mbea au qattat ni yule ambaye anasikiliza maneno ya watu bila ya watu wenyewe kujua, na wala hawajamuidhinisha asikilize hayo maneno, hata kama hatawaambia wengine. Na siri zenu mnaongea, kajibanza hapo anasikilizia. Huyu pia anaitwa qattat. Lakini baadhi ya tafsiri za haraka haraka wanasema alqattat huwa an-nammam. Lidhalika qala wa fi riwaya nammamun, la yadkhulu aljannata nammam. Kwa hiyo neno nammam na neno qattat ni maneno ambayo yanashirikiana katika maana. Qala saddu babil ghaibati fi majalisihim, lakini katika tabia za wema waliotangulia ni kuziba kabisa mlango wa kusengenya katika vikao vyao. Vikao vyao sio vikao vya masengenyo.
Wayahfadhuna alsinatahum minha, na wanazilinda ndimi zao kutokana na ghiba, kusengenya. Lialla yusbiha majlisuhum majlisa ithmin, ili vikao vyao visiwe vikao vya madhambi tena. Kuna watu wakikaa ni vikao havinogi mpaka waanze kusengenya, fulani 1 2 3 4 5. Na hata kama kuna mtu alikuwa anasinzia anakaa sawa kidogo, anaposikia ameanza kusemwa fulani. Ndio tangawizi ya vikao vyetu siku hizi kusengenya, wallahu almusta'an. Kwa hiyo wema waliotangulia walikuwa wanaziba mlango huo wa kusengenya. Mmoja akianza ambiwa, unaweza kuongea mwenyewe akiwepo? Asiwezi, basi nyamaza. Hiyo ni ghiba. Lialla yusbiha majlisuhum majlisa ithmin, ili vikao vyao visije vikawa ni vikao vya kuchuma madhambi. Ndio maana wanaepukana na masala haya ya riba katika vikao vyao. Qala Allahu tabaraka wa taala, wala yaghtab ba'dukum ba'dha, msisengenyane nyinyi kwa nyinyi, baadhi wasiwasengenye wengine. Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh, je, yupo mmoja wenu ambaye anapenda kula nyamafu ya nduguye? Hilo mmelichukia. Kwa hiyo kama mnavyochukia hili la kula nyama ya nduguyo aliyekufa, vile vile mnatakiwa mchukie hili la kusengenya. Hii nyama unaiona ni uchafu, huu pia ni uchafu wa kusengenya. Aidan kathratu alhaya waladab watawaddud wasakina walwaqar wa qillatu alkalam, hizi zote ni tabia za wema waliotangulia, kuwa na haya na adabu, mapenzi, huruma kwa wengine, upole, heshima, kuto kubwabwaja sana, kuongea ongea pasi na sababu, wa qillatu dhahik, na kuto kuchekacheka ovyo, wa kathratu samt, na walikuwa ni wingi wa kukaa kimya, wa nutqi bilhikmati tashilan ala talib, na wanazungumza kwa hikma, maneno ya busara yanayoendana na yule anayesemeshwa, ili kumfanyia sahali hata mwanafunzi labda anayedurusishwa. Wa adamu alfarahi bi shay'in min ad-dunya, na hawakuwa wanafurahia mambo ya dunia haya. Wadhalika likamali uqulihim, na haya yote ni kwa sababu akili zao zimekomaa. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote anayemwamini Allah na siku ya mwisho, falyaqul khairan au liyasmut, akizungumza basi aseme ya khairi, kama hana ya khairi akae kimya. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na bwana mtume amesema, man samata naja. Sahihu Sunan at-Tirmidhi li Sheikh al-Albani. Man samata naja, atakayekaa kimya atasalimika, ataokoka huyu. Sababu kuna watu huuawa kwa sababu ya ndimi zao, wengine hufungwa kwa sababu ya ndimi zao, wengine huharibu mahusiano baina yao na rafiki zao kwa sababu ya ndimi zao, kwa maana kauli zao. Kwa hiyo man samata naja, atakayenyamaza atasalimika huyo, hakuna atakachokiharibu kwa sababu ya ulimi wake. Ndio maana wanasema ikiwa maneno yanatokana au yana thamani ya fedha, basi kimya kina thamani ya dhahabu. Qala kathratu alafwi wasafhi an kulli man adhahum, ni wingi mno wa kusamehe, ni wa haraka wa kusamehe kwa kila aliyewaudhi. Min darbin, ikiwa ni kwa kupigwa, au akhdhi malin, au kwa kupokonywa mali zao wanasamehe, au wuqu'i fi irdhin, au wamevunjiwa heshima zao, wanapoombwa radhi wanasamehe, au nahwi dhalik, au mfano wa hayo. Na siku zote mcha Mungu yeye ni mwepesi wa kusamehe, kwa sababu anatarajia na yeye kusamehewa na Allah azza wa jalla. Qala Allah tabaraka wa taala, Allah anasema, na hizi ni sifa za watu wema, watu wa peponi, almuttaqin walkadhimin alghaidh walafina anin nas, na ni wenye kuficha hasira. Lakini vile vile waja wema ni wingi wa kuwasamehe watu waliowakosea. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah anawapenda wenye kufanya ihsani, wenye kufanya wema. Hizi takriban ni sifa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, kati ya nyingine ambazo tutaendelea kuzidurusu insha Allahu taala, lakini kwa leo tukomee hapa.
Shahid, tunazisoma ili na sisi tuige sifa hizi nzuri na tabia hizi nzuri walizokuwa nazo as-salafu salih ahlu sunna wal jamaa, kwa sababu nasi tunawaiga wao, tunajifananisha na wao, tukiamini kwamba yale waliokuwa wanayafanya ndiyo sahihi. Kwa hiyo katika tabia hizi ni baadhi ya tabia zao walizokuwa nazo as-salafu salih ahlu sunna wal jamaa, na sisi tuige. Tashabbahu bilkirami wa in lam takunu mithlahum fa inna at-tashabbuha bilkirami falah. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.